Lakini mara nyingi unapata kwamba vinavyowekwa pale mtandaoni labda si vitu ambavyo ni vya kuaminika. Kwa hivyo jukumu lenu kama wahudumu wa afya pale nyanjani na mbinu mnayotumia kuhakikisha kwamba hii jamii, hawa wazazi na hii familia inaelewa umuhimu wa chanjo na jinsi ambavyo inafanya kazi.
Haya. Vile tunafanya pale kwa jamii ama pale kwa community, kitu tunafanya ni kwamba kwanza tunawaelimisha umuhimu wa hii chanjo ni nini.
Okay.
Na tunawaelezea ya kwamba hii chanjo huyu mtoto akipata itamzuia hata ile wakati tuseme kwa mfano apate huo ugonjwa, itakuwa haina ile makali mengi katika ile ugonjwa. So itakuwa sawa waweze kufanya nini, kupata hiyo chanjo. Kitu ingine pia tunaweza kuwaelezea ya kwamba hii chanjo serikali haiwezi toa ati iweze kuumiza wananchi wote. Hiyo ni kitu moja tunafanya. Haya, pia lazima tuwaelimishe kila mtu ni lazima apate hii chanjo, na in case ukipata shida yoyote ama any reaction nini wakati umepata ile chanjo, pia tunafanya nini? Tunafanya referral to the facility for further check up. Vile umesikia daktari nini, hao watoto walikuwa na hizo reaction na wakaweza kuangaliwa, kumbe ni kitu ingine walikuwa wamefanya, walikuwa wamekunywa dawa ingine, unaona. So vile vile hivyo ndio tunaweza kuwaelezea, sababu inaweza kuwa hata mtoto kumbe kuna kitu ingine ama ako na ugonjwa ingine, na sababu amepata hii chanjo sasa ikaweza kufanya nini, kulipuka hiyo ugonjwa ikaweza kulipuka. Kwa hivyo daktari ama serikali haiwezi toa kitu mbaya yenye inaweza kudhuru wananchi wake.
Naam.
Haya, nikisema kabisa pia unaona kama tuseme katika hii chanjo ya typhoid, naweza sema muda wa kufanya mobilization ama kuelimisha ilikuwa kidogo sana. Kwanza hiyo ni kitu moja ilifanya wazazi wakuwe na ile rebellion, ha? Sababu
Kwani ulikuwa ni muda unaotoshanaje?
Okay, muda kidogo sababu tuseme kama wahudumu wa afya sana hatukuweza kufikia zile manyumba zote. Unaelewa? Pia sana sana ilikuwa tu kwa media. Ukiangalia sana ilikuwa kwa media. Ndio na muda ilikuwa kidogo wa kuelimisha watu about hii new vaccine ya typhoid. Unaona? Na nafikiri kitu mpya ikikuja kukua introduce ni vizuri kukuwe na muda mzuri ili watu waweze kufanya nini? Ili watu waweze kupata wakati wa kuifikiria na kuitafakari.
Naam.
Aya, tena nikisema ya kwamba ukiona kama hii polio vaccine, wale watu walikuwa wameenda kuhudumu pale ama kupeana huduma hii ya vaccine ya typhoid na nini na measles ilikuwa ni kidogo, walikuwa wadogo sana. Kwa hivyo naweza sema pia ni kama wakuweza kufikia kila mtoto. Na pia ilikuwa unajua kama mashuleni lazima tupeleke barua, lazima tuende tuelimishe wale watoto. Haya, na pia mzazi apeane consent mtoto wake aweze kupewa vaccine ama asipewe. Unaona? Kwa hivyo hapo ndio wengi waliweza kupata nafasi ya kufanya nini? Ya kuwa rebellious na kukataa. Unaona? Lakini sasa ingekuwa ni kila mmoja na serikali imesema ni kila mmoja, ingekuwa sawa. Lakini sasa pale walisema peana consent ya mtoto wako. Mimi naweza sema okay, mtoto si wako, mtoto ni wa serikali. Hiyo ndio kitu nasema. Kwa hivyo ni vizuri wangesema kila mtoto, lakini pale walipeana consent, sasa hapo ndio propaganda ziliweza kuingia na wengi wao hawakuweza kufikiwa. Na pia tumesema hata wale ile workforce ilikuwa pale, hata daktari anaweza niambia ilikuwa kidogo. Kwa hivyo naweza sema pia ni kama hawakufikia kila mtoto mwenye alikuwa apate hiyo chanjo. Yeah.
Labda to respond to that issue ya workforce kabla ya kumhusisha muuguzi, ilikuwa vipi? Ni idadi ndogo au vipi?
Because it was a short campaign, it wasn't as robust as the other ones. You know, as she's telling you, usually when you want to do a campaign, you'll find even months before people are aware that the campaign is going to happen. You need to see in every county how many people you have, how